Niliona maono kwa habari ya aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Edward Ngoyai Lowassa. Nikaona ghafla kwenye maono nyumbani nikiwa naomba, na imejirudia sasa miezi kama miwili sasa imepita. Lakini ikawa pia nilikuwa naomba tu kwamba kitu gani ni kitu gani, lakini Mungu akawa ananirejesha tu kwenye yale maono. Maono yenyewe yalikuwa hivi: kwenye bonde fulani nilimuona mheshimiwa huyo akiwa kwenye bonde la ajabu sana ambayo ilikuwa limejaa kama mkaa, ule mkaa kabisa ambao umeshaungua. Sasa naona na yeye amelazwa katikati, alafu ule mkaa yeye akabadilika sura ikawa amefanana na ule mkaa, yani kama na yeye naona kama ligogo fulani, limkaa fulani. Sasa nikawa naumia kwa sababu ni mtu ambaye kama nampenda, sasa sitaki aingie katika hali ile. Kwa hiyo ikawa naomba, wakati naomba ule malaika ananiambia sogea, msogelee. Wanasogea kuelekea kwenye lile bonde, nikawa kama siwezi kwa sababu ya hali ile sio rafiki na mimi, ile hali ya weusi, lile giza. Wakati najitahidi, yule malaika ananiambia nenda, songa mbele, songa mbele. Nasonga, akaniletea msaada ya wingu fulani leupe ambalo limekuja mpaka linanitangulia kama linanifunika ili nisione tena ile hali, ili niendelee kwenda. Na nikaenda kweli mpaka karibu na yeye. Wakati nimefika pale nikajikuta nimetoka kwenye yale maono. Kwa hiyo nina unabii kabisa ya kwamba huyo mtu Mungu anahitaji nifike pale, au yeye angeweza kufika kwangu kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu ile hali ya weusi ni giza. Kuna watu nilionyeshwa kwenye ile giza wengi, alafu wamevaa mavazi meusi, wanataka kumchukua kumbeba, na sikutaka kabisa abebwe. Sikutaka kabisa abebwe. Na ile maana yake ni roho ya mauti, ni mbaya, haifai kabisa. Haifai kabisa. Na hii nasema kabisa, mimi ni mtumishi wa Mungu, nasema kabisa kwa sababu tunawapenda watu wa Mungu na kuwaombea watu wa Mungu, hususan mtu muhimu kama huyo na watu wengine. Watu wote ni muhimu, lakini tuna watu ambao pia wanaleta hali fulani kwenye jamii wanapopata au unapotokea kitu kama mauti, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa jinsi ambavyo Mungu amenipa hayo maono, nikasema ngoja nikutane au niwaite waandishi wa habari kama hawa na ili niweze kusema, kwa sababu imekuwa ikijirudia sasa muda, na najaribu kuiombea lakini najirudia, najaribu kuiombea najirudia. Kwa hiyo ngoja niseme wazi, kwa sababu ni mtu pia ambaye nafikiri anampenda Mungu na anasali, ana familia pia, nafikiri nampenda Mungu na wanaomba. Kwa hiyo si kitu ambacho inaleta shida, lakini ni kitu ambacho watapenda sana kuona klipu hii ili waweze kunikutanisha na mheshimiwa huyu niweze kumwombea. Niweze kumwombea. Lakini kuna kitu ambacho nilisikia yule malaika ananiambia kwa habari, inawezekana huyo bwana anaumwa sana. Inawezekana mheshimiwa anaumwa sana, au inawezekana yuko na udhaifu kwenye mwili wake. Sasa kuna tiba aina mbili kuu, ya kimwili, yani mambo ya kisayansi na kadhalika, kwa sababu nafikiri hata sayansi sio roho, ni mwili. Lakini kuna ya kiroho ambayo nafikiri kila mtu anaamini kabisa ya kwamba kitu kinaposhindikana kimwili hata kisayansi, Mungu tunabaki tu tunamuita Mungu basi. Kwa hiyo pia huyu inawezekana ameshajaribu sana mambo mengi, tiba mbalimbali. Sasa inahitajika tiba ya imani, yani kuamini na yeye kuelekezwa kwa namna ya kuamini, alafu tuamini sasa kama watumishi wa Mungu, ili aweze kuinuka yule mtu, ili aweze kuongezewa umri wa kuishi, kwa sababu kuna roho zinataka kutoka kwa giza, kutoka gizani, kutoka kuzimu, zinataka kumbeba, kumchukua. Na niliona ni watu wengi kwenye lile bonde la ajabu sana ambalo si rafiki na mtu yoyote atakapokuwa analiona. Kwa hiyo nikasema ngoja niseme hivi, ili tuweze kujua au watu waweze kuona, alafu wanikutanishe kama popote, kama ni nyumbani, kama ni kanisani. Nina kanisa, mimi nina kanisa. Kwa hiyo kama atawezekana pale kanisani sawa, lakini pia kama itakuwa ni nyumbani kwake sawa, lakini ili mradi haya maono ambayo amekuwa akijirudia rudia niweze kumfikia, kumwekea mkono kwa imani huyo mzee kwa ajili ya hiyo shida anayopitia iweze kumwacha kabisa, kwa sababu kumnyang'anya, unajua Mungu tunanyang'anyana watu na kuzimu, Mungu ananyang'anyana watu na shetani, kuzimu, giza. Kwa hiyo unakuta ile timu ya watu weusi ambao wanajitokeza kutaka kumchukua mtu wa Mungu, kumbeba.
Na mimi nilikuwa nang'ang'ana naye ili asiondoke. Kwa hiyo haya ni maombi ambayo nayaomba mimi ili ombi hili au unabii huu uweze kukubalika haraka sana kwa ajili ya huyu mtu kuweza kufanyiwa maombi ya imani ili aweze kupata tiba ya maombi, yani ya imani, sio imani ya kishirikina. Yani mtu ambaye anamwamini Mungu aamuru yale mateso yaliyoletwa kwake na giza lile yaweze kuondoka haraka sana ili ule mzee asimame tena. Lakini Lowassa nilipokuwa naonyeshwa, sijaonyeshwa Mungu akitaka kumchukua. Kama ni Mungu anamchukua nisingekuwa na hoja ya kuambiwa nenda kamwombee, lakini yule Mungu alikuwa anataka amchukue. Wakati anataka kumchukua yule bwana akaambiwa tu nenda kamwambia kwamba tengeneza tu mambo ya nyumba yako vizuri, weka, maana alikuwa mfalme, rizisha, achia ufalme kwa mtoto wako, maana unatakiwa urudi nyumbani. Lakini Hezekia yeye hakuwa na ile shauku ya kwenda mbinguni, akasema Mungu, mimi nimetengeneza hii, nimefanya hiki, nimefanya hiki, ningetamani niendelee kuona kazi ya mikono yangu. Kwa hiyo Mungu akamrudisha nabii, nenda akamwambia basi nimemuongezea siku za kuendelea. Lakini hiki haikuwa, sikusikia ya kwamba Mungu akinituma kwamba nikamwambia atengeneze mambo yake, maana nataka nimchukue. Naonyeshwa yuko kwenye giza nene la shetani, na kwenye ile malaika akaniambia kimbia, mshike. Yaani maana yake muokoe, kwa sababu anachukuliwa na zile roho. Naonyeshwa watu wameshuka. Kuna namna fulani, movie fulani ambazo unaweza ukaelewa watu unachoongea. Naona watu anateremka, alafu wale watu wanafanana na ile mazingira, ile bonde lenye ule mkaa, alafu jamaa mwenyewe ndio ameungua kabisa, yani zile nywele zake, sura yake haipo tena. Basi kwa hiyo mimi nikawa naambiwa nenda, mimi mwenyewe nilikuwa sitaki niende, lakini ananiambia sogea, msogelee. Ndio baadaye nikaletewa msaada ya wingu fulani ambaye niliondoka naye akifunika ili nisione lile yale mazingira. Ndio nilipofika karibu na yale mazingira nikatoka kwenye ile. Maana yake inahitajika nifike au nikutane naye kwa namna yoyote kwa ajili ya kuomba naye ili kumuondoa kwenye lile giza ili aendelee kuishi. Kwa hiyo ni shetani, lile bonde ni la shetani, yale mazingira ni ya kishetani kabisa. Kwa hiyo ndio tofauti.
Asipofanya hivyo hayo maelekezo ambayo yanayosema nabii, nini ambacho kitatokea?
Okay. Asipofanya yale maelekezo inabaki kama Isaya 1 ya kwamba mkikubali na kutii utaishi, utakula mema ya nchi. Maanake kupona kwa mtu au kupata kile atakachokipata inamgharimu yeye mwenyewe. Akikubali anaishi, asipokubali kinyume chake. Iko hivyo kwa sababu Biblia ndio inayesema.